Hey, hey, good morning my viewers. I greet you all in the name of God. Welcome back to my channel. I love you my viewers. I really, really love you. Natamani nipate wanafunzi jamani wa kuanza kufuga. Natamani nipate wanafunzi wa kuanza kufuga this year 2022. I need to have students. I need students. I need to start a class. Online class jamani, nahitaji watu wa kuanza darasa tafadhali. Nahitaji watu wa kuanza darasa. Embu agiza kuku 100, agiza vifaranga 100 tu. Anza na vifaranga 100. Vifaranga 100 unapata kwa 150,000. Vifaranga 100 unapata kwa 150,000. Ukishawapata wale vifaranga wako 100 unawapata kwa 150,000. Unanunua mifuko yako minne, grower mbili, starter mbili, unaweka ndani. Kwanza unaanza na ukiona hauna hela ya kutosha, unaanza na starter tu zako mbili, ni kama 100,000 na kitu starter mbili, 120,000 hivi, starter mifuko miwili ya kilo 50 50. Unaweka ndani, unawalisha starter ya kwanza wiki ya kwanza inaenda mpaka ya pili. Starter ya pili unawalisha wiki inayofuata. Baada ya hapo unanunua grower mifuko miwili, unaenda nao mpaka wiki ya nne, tuseme ya tatu. Wiki ya nne ile unaongeza tena grower ya tatu. Ukimaliza grower ya tatu inaenda mpaka wiki ya mwezi wa pili, wiki ya pili. Baada ya hapo unaanza kuwachanganyia chakula. Vifaranga wako wanakuwa tayari ni wakubwa, wanakuwa wakubwa, unaanza kuwachanganyia chakula, unaachana na chakula cha kununua. Unahakikisha unawanywesha maji kwenye vyombo safi visivyokuwa na uchafu, vimeoshwa kwa sabuni na maji safi. Unahakikisha unawapa chanjo zile zinazotakiwa. Siku ya 7 chanjo ya Newcastle, siku ya 14 chanjo ya Gumboro, siku ya 21 unawapa tena Newcastle. Alafu siku ya au Gumboro, unaweza ukawapa Gumboro hapa katikati mbili mfululizo, alafu ukawapa Newcastle ya mwisho, au ukapishanisha Gumboro Newcastle, Gumboro Newcastle, yote sawa tu, yote nimetumia mimi na naona ziko vizuri. Ukishamaliza Gumboro ya mwisho au Newcastle ya mwisho, unawapa ndui, unakuwa umemaliza kazi. Kazi yako inakuwa ni kununua pumba, kuchanganya na vile vichanganyio tunavyochanganyia, kuwalisha kuku wako. Baada ya miezi 3, huyo kuku lazima umuuze kuanzia 20,000. Sasa wewe umetumia shilingi ngapi? Umetumia kama 400,000 hivi. Sorry. Umetumia kama 400,000 hivi na nusu mpaka kuwalisha mpaka kuwafikisha hapo kumaliza chanjo, umetumia kama 400,000 hivi. Na ile ya kununua nunua ile labda unaweza kuongeza laki. Sasa nikwambie 400,000 unauza kuku wangapi? Kuku watano wanakupa 100,000. Kuku 15 tu anakurudishia mtaji wako wote. Kuku 15 wanakurudishia mtaji wote. Ninavyosema miezi 3 kuku unamuuza 20,000. Ukimtunza vizuri kuku huyo anakuwa mkubwa, anakuwa na uzito. Yaani mteja mwenyewe akija kuchukua wala hayumbi. Tena anakuambia kabisa, my dear, mbona hawa kuku wakubwa? Ilifaa kabisa uuze 25,000. Unajua mimi kuna wateja wanakuja wananipandishia bei wenyewe, wanasema ah, wewe mimi nakupa 25. Huyu kuku mbona mzito sana? Mbona ana nyama sana? Kwa hiyo naomba darasa jamani, naombeni darasa please. Naombeni darasa please. Naombeni darasa, naombeni darasa. Naombeni darasa. Nataka watu wa kuanza kufuga hii ya 2022 jamani. Ninawahamasisha mfuge wa dada, wa kaka, jamani wa kina mama. Nawahamasisha mfuge. Ninataka darasa. Tafadhali ninataka darasa. Nataka niondoke na watu wa mfano. Nataka niondoke na watu wa mfano. Kesho utasema aisee, kweli nimejaribu. Kwa hiyo ninaomba watu, jamani, ninaomba watu, niulizeni maswali. Yaani unavyoniuliza maswali mimi ninavyokuelekeza wewe unanifanya na mimi kuwa bora zaidi. Tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wapenzi, naomba darasa. Nataka watu wa kuanza kufuga hii ya 2022. Nataka watu wa kuanza kufuga, sio kazi, ni rahisi mno.
Unajua hao kuku wako ukiwafuga miezi 3, umewafuga vizuri, yani hawawezi kupigwa na magonjwa ovyo. Unaweza uka control death kabisa. Ukiwafuga miezi yako 3 vizuri, my friend, unauza kuku mmoja 20,000. Haya, kama kuku mmoja 20,000, na wengine wanakupa mpaka 25. Kama kuku mmoja 20,000, kuku 15 una 300,000. Kuku 25 una 500,000. Mtaji wako umesharudi wote kabisa, yani umerudi. Haya, kuku hao wanaobaki wote au ni faida, wote wanaobaki ni faida. Na nataka nikwambie kwanza, lazima ujiamini wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unayefuga, wewe ndio unayefanya kazi, wewe ndio unajua uchungu wa hiyo kazi. Unapanga bei wewe, fuga vizuri ili upange bei wewe. Hebu tufuge wadada, tufuge wakaka, tufuge wamama jamani. Naomba wanafunzi mniulize maswali, mniulize maswali. Nataka tunaanza na wewe hatua kwa hatua, toka siku unapokea vifaranga, alafu tunaanza na chanjo, tunakuja na hizi antibiotics za kawaida na vitamins za kawaida, mpaka tunamaliza chanjo, mpaka unaingiza sokoni. Ndio nakuachia hapo. Najua awamu ya pili wewe mwenyewe utasimama. Naomba wanafunzi jamani, hebu jaribuni. 500,000 inakutosha sana kuanza huu mradi kwa vifaranga 100. Next time unakuja na 200. Yaani mtaji wako wa vifaranga 100 vya awali vinakupa mtaji wa vifaranga 200. Inawezekana. Inawezekana my dear, it can be done. Just play your part. I love you all my viewers. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe please. Subscribe my channel jamani, naomba msubscribe jamani, msubscribe channel yangu ili ikue, tuwe wakubwa, tupate mazao bora jamani. Embu tusubscribe channel yetu. Nawapenda sana jamani, siku njema. Na mimi vifaranga wangu wanavyokwenda vizuri, si unaona? Kwa hiyo na wewe nataka ufikie hii hatua tena, uje unipite wakati fulani. Mchana mwema.